الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan sabura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban shakura wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahima fakana dhiya'an wa nura wa alqa qamisa Yusuf ala Yaqub fartadda basira wa arsala nabiyana Muhammadan bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shamsul haqaiqi wa dhiyaha wa maghza ar-risalati wa ma'naha wa yanbu'il fadaili wa majraha wa mir'atil ulumi wa majlaha wa dhayfi as-samawati wa imamil musallaha. Ba'athahu Allah fil ardi salama wa fis samai imama wa lil mu'minina bashira wa lil kafirina nadhira wa lid dunya sirajan munira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta kama sallaita ala sayyidina Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin habibir Rahman والسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحبه الأخيار عدد نعم الله إفضاله. اللهم صل وسلم بجميع صلوات كلها
اللهم صل وسلم عليه.
عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل عدد أبدا بكل لسان العلم والفات بالله. يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يغيب، توسلنا إليك بالحبيب أن تقضي حوائج عن قريب يا قريب يا رؤوف يا ودود يا الله. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا برحمتك وأنت أرحم الراحمين. Kabla ya kuzungumza takayojaliwa na Mola kwa taufiki yake na kwa amri ya wakubwa zetu na walimu wetu, nimeambiwa mada ni sifa za Mtume Muhammad. Hii mada kuna maelezo lazima yatangulie kwanza, kisha baadaye ndio kwenye sifa za Mtume Muhammad. Mfano, kwenye Qur'ani Mola atuuliza fa aina tadhhabun, unakwenda wapi? Hili ni suala moja ambalo huwezi kuliuliza ila kuna masala mawili nyuma yatangulie. Huwezi kumuuliza mtu unakwenda wapi ikiwa yule mtu hayuko mahali. Lazima yuko mahali, kisha ndio kuna mahali kwingine yuaenda. Na haiwezekani mtu kuwa mahali bila kwamba hajatoka mahali. Suala la kwanza ilitakiwa watoka wapi? Suala la pili lije uko wapi, kisha ndio unakwenda wapi. Fa aina tadhhabun, unakwenda wapi? Mada ya sifa za Mtume Muhammad Ni mada ambayo kwamba yatakiwa ije, kuna masala kwanza kama mawili ama matatu. Kwanza tujaribu kuelezana, kisha ndio ije kwa nini sifa za Mtume Muhammad. Na sifa za Mtume ziko mara mbili. Hapa nataka watu waelewe, ziko mara mbili sifa za Mtume. Kuna sifa za Mtume ambazo kwamba ni sifa lakini huwezi kuzifikia hata ukafanya nini, kwa sababu ni miujiza Mola amempatia mja wake. Na kuna sifa za Mtume nyingine ambazo atakana ujipinde hata kama hutaweza kumfikia Mtume Muhammad, lakini mtu akikuona wewe kama Muislamu aione madhari kwamba Uislamu ni huno. Zamani miaka ya nyuma, na wako wazee hapa na watatuambia ni kweli, asema kweli ukijana. Zamani miaka ya nyuma ilikuwa wafika mahali wewe Muislamu hata kukawa na msako gani, maadamu umekuja na shiari ya Kiislamu, umevaa kanzu na kofia, basi hata kama kuna msako gani utamkulwa na polisi, habari yako salama, unakwenda wapi tukupeleke? Kwa sababu wajulikana huu ndo Uislamu, hii ndo ubinadamu, hizi ndo akhlaki. Lakini kwa tabia za Mtume zilipotupwa, zilipoachwa, zilipokuwa hazisomeshwi tena katika jamii yetu, ikawa leo hakuna mtu mbaya duniani kama Muislamu. Siku moja nasafiri, nakumbuka naenda mahali, nikienda uwanja kupanda ndege pale, nikifika navaa na kanzu na kizibao changu, basi watu wakaangaliana, haya mbona tena kwaja watu wa vizibao hapa, kuna shida gani? Kwa sababu tumefanya sisi wenyewe Waislamu kuonekana kwamba ukionekana mtu amvaa kanzu yule pale ana bomu mfukoni atalitupa. Sio, ona tabia zetu zilivyokuwa mbaya. Tukaiharibu ile shiari ya Uislamu, tukaiharibu manhaj alokuja nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mola Subhanahu wa Ta'ala, inshallah tufanye subra kidogo, tutafika kwenye sifa za Mtume. Na nitaomba kidogo mnisubirie, pengine nitazungumza maneno hapa vijana itakuwa shida kuelewa, lakini watu wazima mtanielewa kwa wepesi inshallah. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani atuambia, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako mlezi aumba atakacho na achagua. Mufassirina atuambia hapa hino aya imekusanya vitu viwili. Kwanza kuna uumbaji wa Mola, kuna na uchaguaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Uumbaji wa Mola, chochote unachokiona katika viumbe ni Mola ameumba. Hakuna kiumbe kama Ibilisi, mbaya kweli kweli, lakini alomuumba ni nani? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kiumbe mchafu zaidi ya nguruwe, lakini alomuumba ni nani? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kiumbe mchafu zaidi ya mbwa, lakini aliyomuumba ni nani? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni uumbaji wa Mola. Lakini katika maumbile ya Mola, wayakhtar, akachagua. Baada ya kuumba akachagua. Akachagua nini? Hawa wawe wanyama, hawa wawe binadamu, wale wawe malaika, hawa wawe majini, yule awe kadha na huyu awe kadha. Hino ni ikhtiari ya Mola, wala hakuna kumuuliza wala hakuna kumwambia. Katika machaguzi ya Mola tumesomewa aya hapa na kari wetu, Mungu amjaze kheri, akatuambia tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hakuna viumbe watakatifu juu ya mgongo wa ardhi hino zaidi ya mitume alayhi salatu wassalam. Ni ikhtiyari ya Mola, wala haulizi mbona umechagua huyu, wala haulizi mbona huyu akawa bora kuliko mwingine. Ni ikhtiyari yake Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Katika hao mitume ambao kwamba wamechaguliwa na Mola kwamba wao ndio watakatifu, ndani yao pia wakatujwa, wakafanywa wengine ni bora kuliko wengine. Ikhtiyari ya Mola, akachagua hapa katika mitume wote nani awe kiongozi wao. Hapa mtakatifu wao awe ni Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam. Na utakuja kuona kila mtume mtakatifu alopata sharaf, Alopata izi, ukiangalia kwa ndani zaidi, alipata izi na sharafu ile kwa kuwa nasaba ya Mtume Muhammad ilipitia kwake. Hakuna mtume ambaye kwamba alipata ukubwa na izi na sharafu na nini kama hana itisali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ibrahim Abul Anbiya. Kabla niendelee, wanazuoni watuambia sisi binadamu kila mmoja ana baba sita. Sisi Waislamu kila mtu ana baba sita. Baba wa kwanza ni yule aliyokuzaa. Kwa bahati mimi babangu yuko pale, Mwenyezi Mungu ampe afya inshallah. Baba wa pili ni aliyokupatia mke ukaoa. Na saa nyingine baba huyu huwa ana bahati kuliko hata baba mzazi. Kwa nini? Amemzaa nana huyu, ndo babake nana huyu. Baba wa tatu ni aliyekusomesha, ni babako yule. Babako wa nne ni Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Abul Anbiya. Babako wa tano ni Sayyidina Nuh, baba wa viumbe wa pili. Na babako wa sita ni Abul Arwah Sayyidina Rasulillahi alayhi salatu wassalam. Kwa nasi ya Qur'ani Mola atuambia annabiyu, mtume mtukufu wa daraja, aula bil mu'minina, ni yuko safu ya mbele kwa waumini, min anfusihim, kuliko nafsi zao. Wa azwajuhu, na wake za mtume, ummahatuhum, ni mamama wa waumini. Ikiwa mama wake za mtume mama zetu, na yeye nani? Ni baba yetu. Abul Arwah, yeye ni baba wa roho, si baba wa mwili. Hapa kuna tofauti ya baba wa roho na baba wa mwili. Lau Mtume Muhammad tungeliambiwa ni baba wetu wa mwili, basi ingelikuwa duniani hafai kuoa, lakini yeye hadili na mwili, yeye ni baba yetu wa roho alayhi salatu wassalam. Sayyidina Ibrahim akazaa watoto. Baada ya kuzaa watoto akachaguliwa Ismail ndo awe mtakatifu kuliko wengine, ikhtiyari ya Mola. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, aumba atakacho na achague kwa mipango yake anapotaka mwenyewe, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Sayyidina Ismail akachaguliwa ndiye bora kuliko mwingine, Ishaq na wengine kama wako. Katika Ismail akazaa matumbo mingi sana, lakini ikabahatika ikawa Bani Kinana ndio bora kuliko matumbo mengine yote katika vizazi vya Nabii Allah Ismail. Na katika Bani Kinana, na hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika Bani Kinana wakachaguliwa Makuraishi ndo watakatifu kuliko makabila mengine yote. Na katika Bani Hashim, katika Makuraishi ikachaguliwa Banu Hashim ndo wako top kwa daraja na kwa utukufu kuliko mataifa mengine yote. Hadithi mrefu, Mtume anasema Mwenyezi Mungu amechagua katika Ibrahim Ismail, akachagua katika Ismail Bani Kinana, katika Bani Kinana akachagua Makuraishi, katika Quraishi akachagua Bani Hashim. Mwisho asema wastafani min Bani Hashim, Bani Hashim wote ukiwachanganya mimi ndio niko mbele. Hadithi hii maana yake mimi ndio bora wa ulimwengu, wala halina mjadala. Mtume Muhammad ndio bora wa viumbe ala itlaqi, kwa mkato. Kwa mkato ni vipi? Kila ambacho kwamba kimeumbwa na Mola, basi utukufu wake uko chini ya Mtume Muhammad. Al-Kaaba ni bora, lakini haifiki Mtume Muhammad. Kuna baadhi ya ulama kuambia Madina ni bora kuliko Maka. Kwa nini? Kule kuna Al-Kaaba, Al-Kaaba iko duniani. Madina kuna mabaina kabri wa mimbari rawdatun min riyadhil janna. Ndani ya Madina kuna mahali ukiingia ushaingia peponi wewe. Ndani ya Madina, achana na mambo ya raudha, kuna kubbatun hadhara, kuna kubba la rangi ya kijani, fiha nabiyun, yuko ndani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya Madina kuna ardhi ambayo kwamba imehifadhi mwili mtakatifu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar.
Na Mola wako mlezi aumba anachokitaka na anachagua kwa mipango yake, wala hakuna kumuuliza. Hii ni nukta ya kwanza. Ikhtiyari ya Mola alipowachagua mitume kwamba ndio watu watakatifu, akamwelezea Mtume Muhammad. Tusali mtume jamaa. Hii ni rabii ya mtume. Hii utukufu wake si kama miezi mingine. Hii ni rabii ya Mtume Muhammad, na masiku haya ndio masiku ya mwisho mwisho ya Sayyida Amina kwamba atamleta Mtume Muhammad duniani. Buruz hadha albashari alkarim, kudhihiri kiumbe huyu mtakatifu alayhi salatu wassalam. Mola amweleza Mtume Muhammad alipokuja duniani mtume, ikawa dawa ishakuwa ngumu kwake. Maelezo ni marefu hapa tulioandika, lakini itabidi tuyakatekate kutunga zile dakika ambazo tubakia nazo. Mtume Muhammad akawa dawa ishakuwa ngumu kwake, haregiregi, lakini kama kwamba kwa kuiona, mbona mambo yamekuwa mazito, mbona mambo yamekuwa hayana tena amani, mbona dini ishaanza kunichokesha, ishaanza kulemewa, mambo yamekuwa magumu. Mola amwambia, Muhammad usishtuke, kuna mambo atakuelezea kwenye Qur'ani, mambo haya atakuelezea upate itmiinani ya moyo wako. Takuelezea mambo usione unaofanyiwa wewe waanza kufanyiwa wewe. Na hii ni kati ya falsafa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hata sisi pia lau ingelikuwa kwa sisi tuletewa amri, Waislamu watakana mfunge siku 30, hakuna kula hakuna kunwa, tukianza kuleta fujo, ya Rabbi, mbona tutia adabu sasa? Ili uone mambo ya kawaida. Mola akwambia kutiba alaikumus siyamu, nimefaradhisha nyinyi kufunga kama kina nani? Kama waliotangulia, ili ujijue kwamba wewe ibada ile huianzi wewe, kuna watu watangulia. Mtume aoneshwa yale yanayokupata hayakupati wewe wa kwanza, kuna watu wametangulia kuyapata hayo, na tutakuelezea ili ufanyeje, tutakuelezea mambo yao ili upate itmiinan ya moyo wako. Mola amwambia Mtume Muhammad, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli, ya salam, ma nuthabbit bihi fuadak. Kila tukikuelezea kuhusu habari za mitume watakatifu waliotangulia, lengo kubwa ni nini hapa? Lengo kubwa upate itmiinan, upate kutulia moyo wako na ujione kwamba yale unayofanyiwa huanzi wewe, kuna watu walitangulia nyuma kufanyiwa. Ikiwa Mtume Muhammad aelezewa mitume apate itmiinani ya kifua chake, leo tukiwekewa muhadhara hata siku 10 kuhusu mtume, tuwekewe miaka 10, ni mahali petu ili tupate itmiinan ya vifua vyetu, ili tupate mahali pa kuigiza yakitokea mashakili nipite njia gani. Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpenda sana Mtume Muhammad, na wanatuambia watu wanaopata balaa kubwa duniani kwanza ni mitume, na kila ukiwa ni mtakatifu balaa huwa kubwa zaidi. Leo katika ulimwengu hakuna watu alal itlaqi, hakuna watu waliofanya kazi duniani kweli kweli kama watu ambao kwamba wana nasaba na Mtume Muhammad. Piga debe huyo, hatupigi debe wake namna ilivyo. Kwa lugha nyingine, hakuna watu ambao kwamba wametumikia dini na wakasilimisha watu zaidi ya masharifu. Sehemu yoyote katika Kenya yetu unayojua kuna Waislamu, kuna ilmu, uliza mwanzo wake ni nani? Utasikia kulikuja sharifu hapa akafanya dawa hapa. Haya, hao watu wanaomtumikia Mwenyezi Mungu ndio wanaosumbuliwa zaidi kuliko watu wote. Wakisumbuliwa washarifu wasibabaike, ni sunna babu yao alayhi salatu wassalam. Mtume Muhammad, Mola atuambia, tutaanza hapa mada yetu. Naona dakika zitakuwa kidogo sharifu, lakini tuombe Mungu inshallah. Mola amwambia Mtume, atuambia sisi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sifa za mtume bado, Ni mukaddima mdogo tumalize ndio tuseme sifa za mtume ni 1 2 3. Mola tuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Awe Mtume Muhammad katika maisha yenu ndiye kielelezo. Maisha uyapitia yoyote, hakuna maisha utakayopitia mtume hakupita. Ukiwa wewe ni bachelor, mtume alikuwa bachelor. Mwigize mtume katika ubachela alikuwa vipi? Ikiwa wewe una mke mmoja, mtume aliishi na mke mmoja miaka, msome wakati alipokuwa na mke mmoja alikuwaje? Ukiwa una mke zaidi ya mmoja, mwangalie mtume wakati alipokuwa na mke zaidi ya mmoja aliishi vipi? Ukiwa wewe maskini, mwangalie Mtume Muhammad katika hali yake ya umaskini aliishi vipi? Ikiwa wewe mtajiri, mwangalie Mtume Muhammad katika utajiri wake alikuwa vipi? Ikiwa wewe ni mnyonge, huna uwezo, mwangalie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hali ya udhaifu alikuwaje? Na ikiwa wewe una nguvu, una dola, wamiliki watu, mwangalie Rasulullah alayhi salatu wasalam katika alipokuwa na nguvu, ana dola, aliishi vipi? Hakuna hali utakupitikia wewe ambayo Mtume Muhammad hakupita ndani yake. Ndio maana akatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hii aya maelekezo yake yatuambia tumfuate mtume, na ziko aya nyingi ambazo kwamba zaashiria jambo kama hilo. Ziko aya zaidi ya 10 za tuashiria kwamba tumwangalie mtume ameishi vipi, tumfuate. Tumwangalie mtume atakaje, tumsikize. Mfano, Mola tuambia atiu llaha wa atiu rasul, mumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mumtii na Mtume Muhammad. Mfano, Mola tuambia qul, Muhammad waambie jamaa, in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa kweli mwampenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, tufanyeje ya Rasulullah? Fattabi'uni, nifuateni mimi. Siswali sana, sifunge sana, usende hija sana, mfuate mtume atakaje, mfuate mtume akwambiaje. Mfano, Mola tuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyowaletea Mtume Muhammad yachukueni, aliwakataza chaneni nayo. Mfano, wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haikuwa kwa muumini wa kiume na muumini wa kike akishapitisha jambo Mtume Muhammad, uwe wewe una khiari, nifanye masifanye, au una khiari. Someni sahaba Abu Said ibn al-Mualla, Sahih Bukhari, alikuwa kwa swali siku moja, Mtume akaingia alayhi salatu wassalam, Sahih Bukhari. Unajua sisi kuna mchezo kwa hadithi sahihi, sahihi, Sahih Bukhari. Abu Said ibn Mualla kwa swali, Rasulullah akaingia. Akiingia kama baba naye njoo. Ayakaona hii mimi naswali na itakuwaje na huyu aniita. Shekhe, wewe swala yako nini mbele ya Rasulullah? Akaswali, akimaliza amekwenda kwa Mtume. Ulikuwa kwa niita, nakuita kitambo mimi. Lakini kwa mimi naswali. Mimi nilikuona waswali ndio maana nikakuita. Huko msikia Mola Subhanahu wa Ta'ala awaambia watu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi walirrasuli idha daakum lima yuhyikum, mwitikieni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad pale anapowaita. Mimi nakuita na swali, swala gani hiyo? Watu watakana wamfuate Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini wanazuoni wakatuambia katika aya zote za kumfuata mtume, aya hino ndio imekusanya kila kitu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Awe Mtume Muhammad kwenu Ni kielelezo chema. Kuna tofauti ya uswa na kudwa. Uswa, mtasamehe, Kiswahili ni hiyo hiyo. Uswa ni kielelezo na kudwa ni kielelezo, lakini Kiarabu ina maneno mawili tofauti. Bali pia waandishi wa siku wana msemo mwingine hutumia mathalul a'la, yani kila mmoja ana role model wake anayemwangalia. Ni hiyo hiyo uswa, kudwa, mathalul a'la. Hapa wanazuoni wakaulizana, je, kuna tofauti baina ya uswa na kudwa? Kiswahili ni hiyo hiyo, naambia kwamba uswa ni kielelezo, yani mimi naishi kama anavyoishi fulani, wafuata yule mtu ndiye kielelezo chako. Na kudwa pia ni kufuata kielelezo, lakini wanazuoni hapo wakajadili, je, kuna tofauti ya uswa na kudwa? Kuna walosema tofauti hakuna, lakini hakika ya maneno tofauti iko. Kwanza, mitume wote walifanywa wao ni kudwa ya Mtume Muhammad, hawakufanywa wao ni uswa ya Mtume Muhammad. Kwenye Qur'ani Mola atuambia amewasifu mitume, mwisho asema ulaika alladhina hadahumullah, hao ndio walioongoza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ambiwa fabihudahu muqtadihi, katika uongofu wao wafuate. Kwa nini Mola hakumwambia Mtume Muhammad kwamba hao ni mitume na watakana wao wawe ni uswa kwako? Akatumia kwa lugha ya kudwa. Kwa maana mengine, hakuna kwenye Qur'ani mahali mitume walikuwa ni uswa kwa Mtume Muhammad, wala hawakuwa ni uswa kwetu sisi zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Allah Ibrahimu mahala pamoja peke yake. Wale walipotuambia lakum fi Ibrahim uswa, muonao nyinyi kwa Sayyidina Ibrahim uswatun hasana. Na Ibrahim hakuwa ni uswa kwa Mtume Muhammad, amekuwa ni uswa kwetu, kwa sababu uswa huwezi kumfuata mtu akawa yeye mtu yule ni duni kuliko wewe. Lazima yule unayemfuata awe ni mtukufu kuliko wewe. Na kidaraja Nabii Allah Ibrahim ni babu kweli wa Mtume Muhammad, lakini kiutukufu Mtume Muhammad ni bora kuliko Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wanazuoni wakatuambia hapa tofauti ziko mara mbili. Wasema uswa, ukimfuata mtu kwa maana ya uswa, wamfuata mtu fi jamii halati, katika mambo yake yote, mpaka anapolala pia ulale kama yeye, mpaka anapokula pia ule kama yeye, mpaka anapoamiliana na watu pia uwe kama yeye. Lakini kudua, utafuata mtu katika baadhi ya hali. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume fabihudahu muqtadihi, katika uongofu wao, si katika maisha yao. Wafuate mitume katika ule uongofu wao, kwa sababu hapa Mola ametumia kilima cha kudwa. Uswa ni kumfuata mtu katika matendo yake yote, hata akijikuna uone pale nitajikuna kama anavyojikuna yeye. Hata akiinua mkono kumpiga mtu kwa mfano, pia uenue kumpiga mtu kama alivyoinua mkono yeye. Kwa maana mengine, waweza kufuata mtu katika mambo yake na ukawa bora kuliko yeye, lakini huwezi kumfuata mtu katika utu wake ukawa bora kuliko yeye. Hata ukatapatapa kufikia Mtume Muhammad huwezi, kwa sababu mazia yake ni mengine, mambo yake ni tofauti na viumbe wengine, mambo yake ni unique kwa lugha yenu ya kunielewa haraka. Hakuna mshirika katika utukufu na daraja zake, ila tumeambiwa tumfanye yeye ni uswa ili maisha yetu yapate kuwa katika hali nzuri. Sifa za Mtume. Kwa nini tuzungumze sifa za Mtume?
Tuzungumza sifa za Mtume ili tukitoka hapa tujue kwamba yeye ndo uswa wetu. Mola tuambie, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo huyu ambaye kwamba ni uswa kwetu, lazima tuyazungumze mazuri yake, tuyazungumze matukufu yake, na sisi kama Waislamu, na sisi kama Ahlus Sunna wal Jamaa, kama watu wa tarika, tukiondoka hapa tufuate athari ambazo kwamba amezipita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika maisha kuna masala nataka tuelewane hapa, masala ya hakika na masala ambayo si ya hakika. Hakika ni hino, ukasikia sifa za Mtume hata kwa mtoto mdogo uondoke nazo na ujue haya ni maneno ambayo kwamba yana ittisal na Rasulullah. Ukisikia maneno ya Mtume hata kwa wanazuoni, kwenye vitabu, kwenye nini, hata kwa mtoto mdogo, hakika kwamba haya ni ya Mtume, lazima uondoke nayo. Leo kuna watu hawafuati sunna mpaka wasikie fulani amesema, fulani hadithi fulani unajua, afani hadithi sijamsikia akisema, basi hiyo mimi bado huna hakika. Na hakika ni watu wengi wamekosa hakika, watu wengi wamekosa, na mifano ni mingi sana ya kwamba watu wamekosa hakika. Mfano, baada ya vita vya Hunain, masahaba walitoka na Mtume Madina, wakapita Maka, wakaenda Hunain. Na kule Maka Mtume alichukua watu wake wa Maka, wengine kina Tufail, hata kwa hajasilimu kama wengine, wakaenda kwenye vita vya Hunain. Baada ya vita wakatoka na ushindi mkubwa sana. Mtume na masahaba wakaondoka na ushindi mkubwa sana. Walipoingia Maka, Mtume akawa yagawanyisha zile ghanima, yule yampa, yule yampa na nini na nini. Akampatia mmoja katika watu wa Maka ngamia 100. Ngamia 100, Mtume akampa mtu ngamia 100. Huyo ni mtoaji, nateleza hapa utoaji wa Mtume katika sifa zake. Ni mtoaji ambaye kwamba yuwatoa wala haogopi umaskini. Bali katika hadithi mwenyewe wasema, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin. Mtume aomba aishi maskini, afe maskini na afufuliwe na maskini. Na ushahidi dua Mtume ilipita sallallahu alaihi wasallama, Mtume amekufa na ameacha dhirii yake kwa Myahudi, ameweka rahani. Yahudi ajui thamani ya dhirii ile ya Rasulullah, akawa nguo ya vita akawaletea Waislamu, haya nguo ya mtume wenu ino aliyeka rahani kwangu mimi namdai Rasulullah. Angalia huyo mtu ambaye kwamba dunia yote ni yake, mali zote ni zake, kila kitu ni chake, lakini amekufa na dhirii iko kwa Yahudi, imekuwa rahani. Masahaba wakaanza zahma, Muhammad leo hatujui tena sisi, atambua watu wake wa Maka. Na haya yako pia, na haya katika jamii yetu yako sana, ila tu mara nyingine kwenye jamii yetu hayo hutokea kinyume. Kwa mahali saa 10 nazungumza na mmoja katika wazee wangu, anaambia bana, tumejitolea muhanga kusimamisha mtu wetu, lakini alipopata alitusahau sisi watu wake. Hii kwa kinyume kidogo. Maswahaba wasema Muhammad akuja kwa watu wake wa Maka, sisi hatujui tena. Hakika hawajui maskini maswahaba, hawajui hakika ni ipi. Oh, na hakika ile ngamia, zile pesa, dhahabu na nini. Zikazungumzwa zile habari zikamfikia bingwa alayhi salatu wassalam, kabla hajaondoka Maka akawaita, hebu njooni hapa watu wa Ansar, watu wa Madina wakaja. Wamekuja wapi? Mbele ya Rasulullah. Mtume akauliza, nasikia mazungumzo huko mitaani, hakika hapa tunataka hakika ya mambo. Nasikia mazungumzo mitaani nyinyi kwamba Muhammad ashakuja, hatujui tena, sasa yeye na watu wake sisi hatutambui tena. Ehe. Ama mnataka kusema kwamba watu hawa mimi walinifukuza, nyinyi mkanipokea? Au mnataka kuniambia kwamba watu hawa mimi Walinitoa mbio sina kitu, nyinyi mkaja mkanipatia pesa zenu. Ikawa Mtume watajia fadhila za watu wa Madina walizomfanyia Rasulullah, awaonesha hakika ni ipi. Masahaba wakaona hii gia alianza nayo Mtume gia namba 5 hii. Wakanyamaza. Mtume akauliza, hawa nawapa ngamia 100, nampa mtu ngamia 100 pale, lakini ngamia 100 wake atabakia nao hapa Maka. Nyinyi watu wa Madina hamuridhiki baada ya kutoa hawa ngamia 100, mwaregea Madina hamuna ngamia, lakini muna Rasulullah. Lau watu wa Maka watapita barabara yao kunjufu kubwa pana, watembea kwa raha, na watu wa Madina wataingia vitotoroni waruke matope, mimi nitakuwa na watu wa Madina, hamuridhiki kwa hilo? Hakika ya mambo Mtume wajengea watu hakika. Kwa hiyo tunazungumza sera ya Mtume na tabia za Mtume, tuondoke na uhakika wa mambo. Isiwe ni mujaraba kuzungumza tu hapa na kutoleana visa na masahaba walipigana na Mtume alionyesha karama. Hapana, tunazungumza haya ili baadaye na sisi tujipambe leo katika maisha yetu. Mmoja katika wanazuoni asema fujo lililoingia duniani ni mambo mawili. Fujo lote duniani ni mambo mawili tu. Qur'ani haisomwi tena na sera ya Mtume imetupwa. Qur'ani ilipotupwa fujo likaanza duniani. Sera ya Mtume ilipotupwa fujo likazidi. Nyinyi hamuwaone Waislamu, wanawake wa Kiislamu wakienda barabarani posta wafanya maandamano, mna nini? Haki za wanawake. Wataka haki ipi ya mwanamke ambayo kwamba hukupawa na Rasulullah? Tazama maneno. Waitaka haki gani ya mwanamke ambayo kwamba wewe Qur'ani kukupatia? Mambo ni sera ilipotupwa, sera ilipotupwa khalas. Tena sera imetupwa na kuna watu wapiga debe haswa sera isisomeshwe. Na ni Waislamu kama sisi, na waswali na warukuu na wasujudu. Wallahi Mwenyezi Mungu yanishuhudia haya ninayosema. Tuliingia mahali mimi na ndugu yangu mmoja kunyolewa, na kinyozi ni Muislamu. Wakati amnyoa ndugu yangu, mimi naketi kando, wakawazungumza, mara akamtaja Mtume yule kinyozi, kinyozi akamtaja Mtume Muhammad. Yule bana akamswalia, mimi niko nyuma kule pia tukamswalia Mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi. Sikiza suala la Muislamu atuuliza, nyinyi akitajwa huyu Mtume mwasikia raha? Naambia nasikia. Na kuna raha gani zaidi ya kusikia Mtume atajwa? Hakuna raha zaidi ya hiyo. Hakuna raha zaidi ya kuwa na Mtume Muhammad. Hakuna raha zaidi ya kwamba wewe uko na Mtume. Mmoja ambiwa tusifie pepo, pepo ina mazuri gani? Sasa pepo ni nzuri sana. Ina nini? Sasa fiha Rasulullah, ndani kuna Mtume. Hurul aini nini, wote hao ni zahma tu. Raha kubwa peponi na Mtume uko ndani. Pepo yenyewe mpata utakatifu kwa sababu Mtume Muhammad yuko ndani. Kama si yeye pepo si lolote si chochote, ya jamaatul khair. Kama si yeye hiyo pepo si lolote si chochote. Ni neema za Mola ndiyo kwa waja wake waneemesha, lakini hakuna neema kubwa zaidi ya kwamba ndani yuko Rasulullah alayhi salatu wassalam. Yule bwana akatuliza, nyinyi mwasikia raha Mtume akitajwa? Ah, kaambia nasikia raha sana, ambia sana. Kwani wewe husikii? Ambia mimi nasikia, lakini si ile sana. Wewe Muislamu kweli wewe? Singine naweza kukuambia kama wewe si Muislamu ukizungumza maneno haya. Na hakuna Muislamu ambaye kwamba atasikia Muhammad asitaharaki mwili wake, lazima atashtuka. Alayhi salatu wasalam. Tusingie sana huko kwenye masala hayo tukapotea katika mada yetu. Mtume Muhammad alikuwa kuna sifa nne. Ni nyingi sifa zake, lakini kwa wazini huno zimetajwa sifa nne peke yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kuna jalal. Jalal, utisho. Kisha akawa ana jamal, uzuri. Kisha akawa ana kamal, Ukamilifu. Kisha akawa ana nawal zipoa. Hapa zimegawanyika mara mbili. Kuna nyingine hata ukataka uzifikii, lakini kuna nyingine hizi ni kujitahidi ujaribu kufika. Tuguseguse kila mahali kidogo, kwa sababu pia dakika zimekwenda. Mtume ni kiumbe ambaye kwamba alipatiwa jalal na Mola. Sifa ya kwanza tueleza, sifa ya mtume ya kwanza ni ya jalal, utisho. Mtume alikuwa kuhakitisha kiasi cha kwamba maswahaba wakubwa wakubwa wingi wao walikuwa hawajui uhakika wa sura za mtume. Ukisoma kwenye vitabu vya hadithi, hadithi nyingi za shamaili ya mtume, macho ya mtume yalikuwa hivi, pua ilikuwa hivi, mdomo ulikuwa hivi. Hadithi hizi nyingi utaona ziliandikwa na maswahaba watoto watoto wadogo wadogo, wale hawajui mambo ya mtume, wala ukiingia msikitini fujo, mwangalia mtume alafu muone macho yake pale, hawaelewi maskini. Lakini wale masahaba wakubwa walikuwa hawawezi kumchanganya mtume macho. Utisho alikuwa nao Rasulullah. Mtume kwa mkarimu, kwa ni mpole, lakini subhanallah hakuwa muoga. Mtume alikuwa na utisho kiasi cha kwamba katika vita, jamaa tukasida hapa, tutaona tutakuja hapa tukasida ya Muridi hapa fungo 7 na Sayyidina Ali na Mikidadi ndio mashujaa waliopigana jihadi, sio? Sayyidina Ali na Mikidadi, na ni mashujaa kweli hao. Lakini katika vita mambo yalipokuwa makubwa, mambo yalipopamba moto kweli kweli, maswahaba wote walikuja kujifita nyuma ya Rasulullah. Utisho kweli kweli. Angalia kisha mambo, vita vikubwa, watu wapigana, maswahaba kuja nyuma ya mtume, yeye tokeza mbele, yeye na maadui hawa hapa, kisha apigana kuwazungumza. Mtume apigana kuwazungumza, ambia watu ana nabiyun la kadhib, mimi ni mtume sisemi urongo, ana ibn Abdul Muttalib. Apigana huko kuwazungumza, na utisho wake sallallahu alaihi wasallam ulifinika ule uzuri wake. Lau Mola Subhanahu wa Ta'ala asingelimpa utisho Mtume Muhammad, basi yale ya Zulekha kule kwa Nabii Yusuf ni madogo sana. Wale wanawake ambao kwamba walimwona Yusuf wakajikatakata mikono, lau angelimwona Mtume Muhammad na hana ule utisho aliopatiwa na Mola, ingelikuwa hatari kubwa sana. Lakini Mola alimpatia utisho kiumbe huyu ili ule uzuri wake ufichike. Lakini kuna mahali ukihitajika uzuri ule, yani amweza na uonesha uzuri wangu, subhana. Hiyo nukta ya pili, utisho wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Baada ya Uislamu kuanza kuenea, watu kuanza kuwa wingi wingi, watu wanaanza kuwa wingi wingi, wasilimu silimu na nini. Sayyidina Omar akasikia ukhti yake amesilimu. Sayyidina Omar kusikia ukhti yake amesilimu, akaenda katika nyumba ya Arqam ibn Abil Arqam, madrasa ya kwanza ya Maka hiyo, aenda akamfanyia zahma ukhti yake. Wakati jamaa wasoma, mara waona vumbi la miminika, kuna mtu na kishindo yuaja kweli kweli. Kuna nini kule? Kuna mtu yuaja kule, na yule ni Omar bin Khattab yuaja. Ajulikana Sayyidina Omar ni mtu mkubwa na maguvu na nini. Masahaba wote wakaingia mitini. Sallallahu alaihi wasallam. Huyo Raufu Rahim huyo akasimama nyuma ya mlango. Sayyidina Omar ni mtu aogopewa na nini, akiingia katika nyumba wale watu wakisoma, akiingia ana kwa ana yeye na Rasulullah. Kwa lugha yetu Mtume akamtia ngeta, akamshika kabari hivi kwa mkono mmoja. Ni utisho ulioje huo! Achana Sayyidina Omar, kuna bwana alikuja Maka akasema, bwana mimi hapo kuna shida, mimi na shida kubwa sana. Shida gani? Mimi kuna mtu hapa namdai na hataji kunipa pesa zangu. Nani wamdai nani? Anasema namdai yule pale. Nani kikaliwa bwana? Ado Abu Jahali. Najulikana yeye na mtume pamba na moto. Jamaa akataka kuleta zahma. Angalia, kuna mtu huyo ukienda kwake mambo yatakuwa shwari. Nani ambaye anaenda kwa Muhammad?
Jamaa nataka tuone ile sinema itakuwaje? Maana Muhammad na Abu Jahali ni pamba na moto. Na Abu Jahali mpaka yuafa, yuambia jamaa kamwambieni huyo mimi nafa lakini sijamkubali. Ehe, una nini wewe? Asema bana mimi namdai yule bana anataka kunilipa. Mtume Muhammad akainuka akaenda. Wakati waenda mwendo wa Mtume Sayyidun, Busiri kwambia ni Sayyidun. Mtume ni bwana ambaye kwamba dhihkuhu tabassum, acheki anatabasam tu. Walmashlu huwaina, na mwendo wake ni kama mtu anayeteremka katika mlima. Wanaumuhu al-ighfau ma siwa khuluqihi nasimu wala muhayyahu rawdatul ghannau rahmatun kulluhu sallallahu alaihi wasallama wa azmun wa hazmun wa waqarun wa ismatun wa hayau. Akainuka Mtume aenda. Mwenyezi Mungu amrehemu Said Hussein Badawi akwambia Mtume Muhammad akiinua hatua hutupa mbele kifua, shujaa sawa sawa, watu wote wamjua sallallahu alaihi wasallama. Akaenda na yule bwana kwa Abu Jahali kumdai deni lake. Yeye na Abu Jahali pamba na moto, lakini ni shujaa, haogopi. Mpaka kwa Abu Jahali. Nani huyo? Asema mimi Muhammad. Subhanallah. Si upate mfano nani na nani katika dunia labda hawasikizani kabisa, basi ndio hiyo. Mimi Muhammad, kusikia kwanza mimi Muhammad akajua leo hapa kwa lugha yetu kitaumana. Akifika akifungua mlango, una nini? Anambia bana, unamjua huyu? Ambaye anamjua. Vipi wewe na yeye mnaishi yote? Asema wewe ndai huyu. Haya, toa pesa zake umlipe. Toa pesa zake umlipe. Abu Jahal akaingia ndani, akatia mkono, akatoa pesa, akampatia, akaondoka. Jamaa kukaa angalia tu vile ilivyotokea, Mtume akwenda, hakuzungumza naye maneno marefu. Na ukimwona mtu ana story ndefu, unajua huyo hana kitu huyo. Watu wa kikweli hawasemi sana, bana mpe huyo ende zake. Akaingia, akatoa senti, akampatia, akaenda. Jamaa akamwambia, vipi wewe? Asema yule jamaa alipokuja, alipofungua mlango kwanza, aliona kama ni mdomo wa ngamia ataka kunila. Atana kando kwanza masala ya miujiza. Alionyesha ushujaa kwanza, alikwenda kwa yule adui. Jalal, utisho mkubwa kweli kweli alikokuwa nao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya sifa zake Mtume alikuwa na jamal, uzuri. Uzuri, uzuri wote ni wa Mtume Muhammad. Bado sijaona alokamilika sura na maana aliyeumbika ila bwana msifika huyo Muhammad mzaliwa Maka. Ali ni mzuri tabia na sura, ni mwingi wa kheri, mwingi wa subira, mwenye ari ya dini na ghera. Sote tumekiri kuwa ndiye bora. Mwisho swala zangu azifikie kwake mtume wa Mungu pamwe ali zake, bwana wangu, wallahi uzuri ni wake. Hakuna uzuri zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka watu wakimuona Rasulullah uso wake wakwambia kaannahu kit'an min al-layli, ni kama kipande cha mwezi ule unaong'ara siku 14. Na sahaba alikuja kit'an min al-qamar, kama kipande cha mwezi. Sahaba alikuja usiku wa 14, akawa asema, akawa anamwangalia Mtume Muhammad, nikiangalia na mwezi nafanya mapambano baina ya Rasulullah na baina ya mwezi, nani ang'are zaidi? Asema nikaangalia, nikaangalia, lakini usahaba hakujua kwamba ule mwezi wenyewe hiyo nuru intoa kwa Mtume. Asema mwisho wa maelezo nikaona uso wa Mtume wa kupendeza zaidi kuliko mwezi wa 14. Jamal Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, katika baadhi ya maelezo ya wanazuoni kuhusu uzuri wake, hakujapata kutokea ulimwenguni mtu kama Mtume Muhammad. Walijaliwa kufanana naye watu. Yeye mwenyewe asema Jafar akamwambia, wafanana na mimi wewe khalqan wa khuluqan. Sahaba aliambiwa na Mtume, wafanana na mimi wewe kwa umbo na tabia.
Sahaba aliambiwa na Mtume maneno hayo. Watakwenda rama zefeni, akufanya rama zefe, aliinua mguu mmoja akateza na mguu mmoja yule sahaba, ile raha alosikia. Hizi sisi hatuna rama yote tunaofanya bana, rama ya masahaba wenyewe huko. Yule sahaba alipoambiwa maneno na Mtume kwamba wewe fanana na mimi uso, sura na tabia, aliinua mguu mmoja juu akawa sasa na mguu mmoja yule sahaba arukaruka hivi kwa furaha kwamba afanana na Mtume Muhammad. Na wa pili ambaye kwamba alibahatika mno kufanana na Mtume Muhammad ni mjukuu wake mtoto wa Sayyidina al-Hussein, Ali al-Asghar. Na huyu aliuliwa kwenye Karbala wakati zahma ishatokezea, mambo makubwa marefu yalitokea huko nyuma, ikawa watu wa Mtume mbakia mahali, sasa watu wapigane nao wamalize. Wakawa shuka mmoja mmoja kwenda kupigana, kwenda kuuliwa, washuka mmoja, kila anayekwenda ndo harejei tena. Wakati ashuka huyu sasa Ali al-Asghar, babake asikiwa akisema, amwambia Mwenyezi Mungu, angalie watu walivyowakorofi hawa Banu Umayya, waenda kumuua mtu hivi sasa ambaye kwamba yufanana na mtume wako, copyright. Tukitamani sauti ya mtume humwita yeye, zungumza tukusikie, wasikia sauti ya Mtume Muhammad. Tukitamani mwendo wa mtume mwambia yeye atembee. Tukitamani kuona sura za mtume humwita yeye, tukamwangalia. Leo fotokopi ya mtume enda kuuliwa. Wafanana naye watu, lakini tofauti yao na mtume ni ino. Mtume sallallahu alaihi wasallam ako kuna nuru ya hisan wa maanan, na hadithi ziko, wako watu wasitia kombokombo hizi hadithi, lakini ziko hadithi ya nuru kwa Mama Amina iko mara tatu. Mama Amina aliona usingizini kwanza nuru ya mtume, mara pili akaiona yakadha kabla ya kumzaa Mtume Muhammad. Yani kama yuandaliwa, ukija ukiona hii nuru usishtuke. Aliona usingizini mamake mtume nuru, akaja akaiona yakadha nuru ya Mtume Muhammad, hapo hajamzaa. Na siku aliyomzaa hakuiona peke yake nuru, walioiona watu wa Maka wakawa mpaka majumba ya Sham wakiyaona kwa nuru ya Rasulullah. Kwa hiyo kwako watu duniani wafanana nao na mtume, lakini ni sura tu. Masala mengine ndani ndani, hizi ni khasais za mtume alopatiwa na Mola wake Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwako na kamal, ukamilifu. Ukamilifu. Al-insanu kamilun, binadamu aliyokamilika. Alkamalu lillahi bana, alkamalu lillahi kweli, lakini kuna na binadamu aliyokamilika sallallahu alaihi wasallama. Mtume alikuwa na ukamilifu katika mambo yake yote. Mahali shahid, ukamilifu wa sauti ya mtume. Sauti ya mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa haihitaji microphone wala amplifier wala nini, haihitaji. Siku moja Rasulullah yuko msikitini atoa darasa, atoa mawaidha labda hivi, kuna bwana akaingia akawa aruka ruka watu, aruka yeye atakwenda mbele kule. Tukamwambia bwana, usipate tabu, keti hapo hapo, utasikia tu, keti hapo hapo. Mtume akafanya darasa sallallahu alaihi wasallam, akitoka amefika shambani. Shambani huko amwona mkulima katikati ya jua na jembe lake amekaa. Ah, mbona keti hapo umeona jua? Aambia si uketi bure ya Rasulullah. Wakati watu wa darasa nilikusikia ukisema keti hapo hapo, kajua niambia mimi. Ukamilifu wa nini? Wa sauti ya mtume, ukamilifu wa mawasiliano ya mtume. Mimi na yeye mawasiliano yetu ni ya wanadamu tu, lakini ukamilifu wa mawasiliano ya mtume ni yeye na viumbe vote. Sahaba asema nalijua jiwe katika Maka, nalijua jiwe katika mji wa Maka, kila mtume akipita humsalimia asalamu alayka ya Rasulullah. Ukamilifu wa mawasiliano ya mtume, si ya Nokia wala Samsung wala Safaricom. Mawasiliano ya mtume na viumbe wote. Kuliingia ngamia Madina, ngamia apija watu kweli kweli, auma watu zahma. Ngamia akiamua kutembea tu ni fujo.
Ngamia akitembea tu yeye ni fujo, haja yake kufanya fujo. Fujo kukaingia fujo kweli kweli. Kuna nini? Tumeambiwa kuna ngamia kule bwana asumbua. Akaenda kwa ngamia sallallahu alaihi wasallam. Jamaa na wasiwasi, sije ngamia akamshambulia mtume. Ngamia yajua yule ni mtume. Yule ngamia ajua huu ni mtume, na hakuna kiumbe kisichomjua mtume, hakuna. Fathi Maka, tusomeni sana mtume. Fathi Maka, mtume aliingia katika nyumba ya moja katika watu wa Maka. Nyumba ile kumezaliwa mtoto mchanga. Akamshika mtume, akamsomea dua, akamrusharusha ile yetu kitete, afanya fanya hivi. Akamwambia mtoto, unajua mimi wewe? Jamaa mtume amuuliza mtoto, unajua mimi? Akamwambia, unajua mimi wewe? Akamwambia anta Rasulullah, wewe ni mtume wa Mungu. Ngamia yomwona mtume yuaje? Akasema he, sasa hapa nitaeleza mashtaka. Mtume akafika, ngamia kwa heshima bana, akainamisha mdomo wake katika masikio ya mtume. Ukamilifu wa mawasiliano ya mtume. Ngamia akazungumza, mtume akasema, mwenye ngamia huyu nani? Yule ngamia bana wa fulani, mwiteni hapa. Haya, unini? Asema ngamia nishtakia. Akushtakia nini? Ngamia nishtakia wampa kazi nyingi na humpi kula akashiba. Ni hayo. Sasa tufanyeje? Sasa kazi kidogo kula sana. Ngamia kazi kidogo kula sana. Jamaa sema kwa baraka ya ngamia kukushtakia wewe simpi tena kazi ngamia. Atakula paka afe. Simtumishi tena. Ukamilifu wa kutoogopa kwa mtume. Ukamilifu wa kutoogopa kwa mtume. Watu katika mji wa Madina walisikia fujo laje katika nyuma majabali. Ukamilifu wa kutoogopa kwa Mtume Muhammad. Jamaa aliposikia fujo laje nyuma majabali, watu wakamshana Madina. Ha jamaa, kuna fujo laje, sika kuna watu waje kutuua hapa. Watu wakamshana Madina nzima. Watu waende wakaangalia kuna fujo gani huko. Jamaa panga na kutoka mashauri, tuneni tuneni. Hawajatoka vizuri, muona Rasulullah yarejea sallallahu alaihi wasallam. Ashakwenda, ashaona, asharejea. Kunini? Akamwambia la turau. Ndeni hakuna shida, nendeni mkalale. Mimi nishamaliza maneno. Sallallahu alaihi wasallam. Ukamilifu wa utoaji wa mtume ndio hauna kifani. Mtume Muhammad ni kiumbe aliokamilika kwa maana yote. Fahuwa alladhi tamma maanahu sallallahu alaihi wa suratuhu thumma istafahu habiban bari'un nasami munazzahun an shariki fi mahasinihi, yuko peke yake katika mambo yake yote. Ukamilifu wa Mtume Muhammad utaonekana siku ya Kiyama. Hapa duniani watu wakiishi, kuna wengine mawali Mungu wajalia wakawa na khumul. Khumul ni kujificha. Watu wakawa hawajui uhakika wako, wakuona tu yaenda yarejea na nini, lakini kuna mahali ikifika utafungua network wakujue vile ulivyo. Na hata katika maisha pia utaona hapa watu, kuna mtu tuishi naye hapa tumjui, yuingia toka mara kutokea fujo mtaani, siku moja atoka na bunduki papa ampige mtu. Kumbe huyo polisi amejifungua, tukaona hakika yake. Maswahaba hawakumjua na wala hawatomjua. Siku ya Kiyama ndo Mtume Muhammad ataonesha ukamilifu wa mapenzi ya Mola kwake sallallahu alaihi wasallama. Ya akramal khalqi, maneno haya yametiwa sana kombo na watu wasiokuwa na adabu. Ya akramal khalqi ma liman aludhu bihi siwaka inda hulul alhadith alamimi wala yadhika rasulullah jauka bi idha alkarimu tajalla bismi muntakimi fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha min ulumika sallallahu alayhi ilma al-lawhi wal kalami. Ukamilifu wa elimu ya Mtume, nukta ya mwisho katika ukamilifu, ukamilifu wa elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliingia msikitini siku moja akatoa hutuba kuanzia fajiri mpaka dhuhuri. Fajiri mpaka dhuhuri azungumza mtu fajiri mpaka dhuhuri. Kukaadhiniwa, akaingia kaswalisha. Baada ya swala katika juu ya mimbar akapiga mpaka asri.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuna afia bana, Mtume kwa kuna afia, tena afia zote mbili, akapiga mpaka asri, asri mpaka maghrib, maghrib mpaka isha. Sayyidina Ali asema Mtume alitoa khutba kuanzia mwanzo wa dunia ilipoumbwa mpaka mwisho wa dunia itakapomalizika. Alitoa khutba, hafidhaha man hafidhaha wa nasiyaha man nasiyaha, alohifadhi alihifadhi na ambaye kwamba zilimpita tena. Haya ya Allah, ukamilifu wa elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, elimu yake iliona mpaka mwisho dunia itakuwaje. Akiwaambia watu sayati ala nas zaman, sitawajilia zama watu bana watakuwa na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akiwaambia maswahaba watakuja watu zama za mwisho wafanye hivi na hivi na hivi. Ni ukamilifu wa ilmu alikuwa nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukamilifu wa shafaka na rahma ya Mtume Muhammad. Rahma yake na shafaka yake ilikuwa kwenye sampuli nyingine, alayhi salatu wassalam. Tusomeni, mimi nitarakizili hili neno, watu wasome sala Mtume, tusibabaishweni na watu. Hakuna maisha bila sera ya Mtume, hakuna raha zaidi ya sera ya Mtume. Katika baadhi ya safari katika Badri, watu wenda kwenye Badri, ikawa ngamia ni 70 peke yake. Angalia shafaka na rahma ya Mtume, ngamia ni 70, ikawa kila ngamia mmoja aganyiwe watu watatu. Ngamia huyu bana ni wa Said Abdurrahman na Ustadhi Yahya Maulana na Sheikh Seif. Ngamia huyu ni wa fulani na fulani na fulani. Ikafika mahali ngamia mmoja ni wa Mtume Muhammad na Saidina Ali na Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi. Zamu ya Mtume, zamu ya huyu, zamu ya huyu. Mtume akapanda kwenye ngamia. Rahma, rahmatu muhdat sallallahu alaihi wasallam. Sikitiko ni lake. Wakati kwa juu ngamia, jamaa akazungumza, shekhe alopanda ni Mtume. Ni Mtume kweli. Sasa itakuwaje? Sasa mimi na wewe tutembee mpaka Badri, yeye akaijua ngamia. Chuma cha wangalia tu, akifika mahali akasimamisha ngamia. Akashuka, haya bana panda. Yawezekana kweli wewe upande ngamia na Mtume uko chini? Upande ngamia. Mfano hauingii, lakini kwa mfano hauingii, kwa mfano tu. Kuna jamaa jita 001 hapa Mombasa. Kwa mfano tu haingii, lakini kwa mfano tu. Atembee kwa miguu, wewe uwe juu ya tuktuk. Itakuwaje habari hii? Tena wazungumzane kwenye tuktuk, yeye atembee kwa miguu, itakuwa vipi mambo haya? Sikwambii Range Rover la ni baskeli tu, wewe uje baskeli atembee kwa miguu, itakuwa vipi? Itatoka kwenye mamidi izungushwe, haya fujo. Lakini lilasaf watu hawajui kwamba Mtume alitembea kwa miguu, masahaba kwa juu ya ngamia. Watu hawajui haya, wengi hawaelewi. Masahaba akamwambia Mtume Muhammad, sisi tutatembea bana, keti hapo. Mtume akamwambia, hata kama mna nguvu za kutembea, hamuna nguvu ya mwendo zaidi yangu mimi. Mimi ndo nina nguvu, nyinyi mna nguvu gani nyinyi? Nyinyi mna nyinyi vifefe, hamuna lolote, pandeni ngamia mwende. Na ikiwa ni masala mnataka thawabu nyingi, hizo thawabu mimi pia nazihitajia. Lakini la kwanza, kama muna nguvu, mimi ndo nina nguvu kuliko nyinyi. Na ushahidi huko kwenye hadithi, Mtume alifunga siku yafunga usiku na mchana sallallahu alaihi wasallam. Ukamilifu wa saumu ya Mtume, si yetu ya magharibi dakika mbili waangalia sana juisi ataka kutoa macho na nini, si saumu yetu ya dakika 5 na 10 na siku moja. Mtume alifunga usiku mchana, usiku mchana, iliendelea. Masahaba akaona kuna nini hapa, mbona amefunga hivi huyu? Sasa tumuigizeni. Ati wamuigiza Mtume kufunga usiku na mchana. Siku ya kwanza, pili, jamaa wamekonda kweli kweli, wasikia ndaa kweli kweli. Mtume akiingia, mbona watu wanalegea hivi, kuna nini? Akaambia, tumekuona wewe wafunga usiku na mchana, tukaona tukuigiza. Akaambia sikiza hadithi hiyo aliotoa hadithi hapo Mtume, hadithi ambayo kwamba atuambia Mtume Muhammad, hata baraza fi alami shahadati ya salam basharan laka albashar. Mtume kama masahaba, wa ayyukum mithli, nani mfano wangu? Hakuna mfano wangu.
Mimi nikilala Mola anilisha. Inama yut'imuni wa yusqini rabbi, mimi nikilala Mola yanilisha, Mola aninisha. Nyinyi kuleni, msinigize mimi. Ukamilifu wa rahma ya Mtume, akamwambia masahaba, pandeni nyinyi juu ya ngamia, mimi nitatembea kwa miguu yangu. Na hili masahaba wake Muhammadur Rasulullah. Na maneno yangu ya mwisho, Mungu atakabalie inshallah. Muhammadur Rasulullah walladhina maahu ala al-kufari ruhamau tarahum rukaan sujadan, mpaka mwisho maelezo. Saidna Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu arda, wakati wa fathi Quds Sharif alituma watu waende wakafutahi Quds. Wakifika kule wakashinda ushindi mzuri sana Waislamu. Akapeleka barua Khalifa Omar, bana atakana uje ukabidhiwe funguo za Quds. Wamesema hatuwezi kumpatia mtu funguo mpaka awe ni kiongozi wa Waislamu. Kapelekewa barua Saidna Omar, haya njoo. Wakati uko njiani waja na farasioni mmoja, Saidna Omar akaanza zamu kama mtume na maswahaba wake kina Saidna Ali, zamu yapishana nao, huyu mara huyu. Saidna Omar huyu, sikwambii mtume, huyu ni mwanafunzi wa mtume, rahma tena yeye anafanya kazi. Wakati wako njiani, ikafika zamu ya Saidna Omar kwa juu farasi, akapanda Saidna Omar akaenda mpaka akifika mahali sasa ni yeye ashuke apande mfanyikazi. Kwa bahati mzuri ile sehemu ya yeye washuka yapanda mfanyikazi itakwenda mpaka wataingia Kudsi, na bado mfanyikazi yuko juu ya nini? Yuko juu ya farasi. Mamilioni ya watu wa Mayahudi wamesimama wamgoja mtu ampe funguo za Kudsi. Mtu mwenyewe yuaja aja kwa miguu atembea, na mfanyikazi yuko juu ya farasi. Wakamuona masahaba, nini afanya yule Omar? Wakamtokea mbio kumfuata. Omar, mambo gani tuonesha haya? Akaambia nini? Kuna shida gani? Huu ni wakati mkubwa, wakati wa izi, wakati wa kusherekea. Wewe jamaa kusubiri wewe ndio bingwa hapa, panda juu ya farasi. Akamwambia hapana, sisi ni watu tumepatiwa izi na Uislamu. Tukitafuta izi kwa wasiokuwa Uislamu, Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuangusha chini. Saidna Omar akamshikia mfanyikazi farasi kamba, aingia naye Kudsi. Mayahudi walipomuona wakiweka swafu huku na huku, apite katikati. Saidna Omar, huwa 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 nini? Asema huyu hapa ndo ambaye tuliambiwa atakuja kuchukua funguo za Kudsi. Mtu mrefu amevaa nguo zimparuka paruka na atembea kwa miguu. Angalia Uislamu. Leo kilikuwa mpanda juu angeambiwa usiye huyu. Manake wao walivyomsoma katika Taurati na Injili kwamba atakuja kuchukua funguo za Kudsi, mtu atembea kwa miguu na amechafuka na matope na nini na amevaa ngozi na virakaraka na nini, ni huyu hapa. Tabia za Mtume. Mtume ni ambaye kwamba alikuwa na nawal zipoa na muda umekwisha, na Sharifu anaambia niendelee. Mtume Muhammad sallallahu Mtume alayhi salatu wassalam, Mola alimpatia zipoa nawal, akawa yeye jiwe na dhahabu kwake ni sawa sawa. Ikawa yeye kwake Mtume Muhammad noti na karatasi kwake ni sawa sawa, hakuna tofauti. Ukimpa mtu juisi, nimpe na mtu maji, hakuna tofauti yote kwangu. Rabiatu Dawi akwambia falaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tardha wal anamu ghidhabu walaita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Hakuna tofauti. Mtume Muhammad haogopi maskini, aweza kutoa ngamia wa kujaa changamwe nzima na hata hashtuki. Agawanya Mtume Muhammad mpaka asahau nyumbani kwake. Mtume Muhammad yuwatoa mpaka asahau familia yake. Leo ni viongozi wangapi ambao kwamba sifa hii wako nayo? Lilasaf, Sisi mashekhe, sisi tunajiita mashekhe mustadhi, si mashekhe, mimi si shekhe, mimi mwanafunzi bado. Sisi tunajiita madaia, hatuna kabisa sifa hiyo, hatuwezi. Wewe kiingia tende msikitini hapa, kwanza ni ustadhi kando debi zake tano. Tuambieni kweli. Ikija hapa neema kwanza, oho, kukuja kanta pale inibebesha nini? Nyunga za sima kwanza 10 za ustadhi, 5 za mwadhini, 2 za mfagiaji, kisha watu wengine. Mtume Muhammad alikuwa kwa yeye akipata afikiria kutoka kabla kuweka. Na hakuna ibada ngumu kama ibada ya kutoa. Ibada ya kutoa ni ibada ngumu sana, ibada ambayo imewashinda watu wengi sana, ibada ambayo kwamba yaleta fujo duniani, hawahitaji kutoa. Leo ukizungumza masala ya kutoa katika jamii yetu, kama hutopigwa vita na mashehe, utapigwa vita na matajiri. Maana utamweleza mtu na atakana atoe vipi na kutoa tuwezi tunzoea nini? Nipe. Ashawi shay yudhkar. Kuna mmoja katika watu kwa hawezi yeye kutoa, yeye amezoea nini? Shika. Tunapenda mno sisi mambo ya kushika, mambo ya lete. Sema jamaa zetu wakwambia chako chetu, lakini changu hapana fikiri. Chako tutatumia, lakini changu sikifikirie. Sasa kuna mmoja katika watu hao Mungu alimuonja na maradhi ya kushika, lete hapana. Akaingia katika boti, mara zahma pap, ngome mpiga mwamba. Haya, watu wafa sasa, watu wafa bana. Ikaja watu kuja kuokoa. Sasa hiyo ogelea pale, watu wakujua boti, shika, lete mkono tukuokoe bana, lete mkono. Awangalia tu hivi, shekhe, lete mkono tukusaidie. Awangalia tu we. Utakufa, mawimbi makubwa haya. Shekhe, lete mkono. Akaja ndugu yake, kuna nini hapa? Huyu bana atakufa, mwambieni. Tumwambieje? Tumwambie sisi lete tukusaidie, hataki. Ambanya mumjuli huyo bana, shika. Ile kuambiwa shika, Allahu akbar. Maana ni kama ambayo yapawa sasa, ile lete kwamba yatoa yeye, atakashika chukua. Mtume Muhammad katika maisha yake ni mtu wa kutoa, bali mwenyewe akituambia al-yadul ulya khairun min yadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Wakati kupeana, mkono upi uko juu? Wa kutoa, wa kupokea na uko chini. Mtume akwambia mkono wa chini si bora, bora ni wa juu. Kando na kwamba hatuwezi kutoa, tukana na maradhi mengine sasa makubwa zaidi ya corona, ya kuomba, na hakuna katika jamii yetu. Tusikane watu, nitaniambia kweli, hakuna watu wapenda kuomba kama Waislamu. Hakuna ijma, hakuna mji wetu watu wapenda kuomba zaidi ya Waislamu. Muone mtu na afya yake na miguvu yake na kila kitu chake, lakini amvaa shati bofu bofu, yuko pale msikitini nje, aomba watu kutoka msikitini. Wewe si una miguu yako na mikono yako, nenda kafanya kazi. Bali makubwa zaidi ya hayo, kuna wengine matajiri haswa, hajui kama yeye ni tajiri maskini. Atoka nyumbani kwako alikotoka ana ng'ombe 20. Atakana yeye atuweza kaka hata hajijui. Ana ng'ombe huko tele, aje huko fanya fanya apate unga sima mfuko mdogo. Kuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa sifa zake ni mtu wa kutoa. Tutoweni, tupeaneni, tukipeana tutapendana. Leo mahaba yameondoka kwa kuwa watu hawapeani. Zamani ilikuwako kuna siku moja ya wiki watu wote wataonana mahali nyumbani kwa mzee, watu waje pale waonane, wale pamoja, wateremeke pamoja, wajuane, wasaidiane, waambiane, wapeane, watapendana. Yalipoondolewa haya sasa ya watu kujumuika pamoja, kijana mmoja akuja nyumbani kwangu pale, yualia, una nini bana?
Nasikitika sana mimi na nini, nakwenda kwa mzee wangu kumsalimia Nairobi, siku nyingi sijamuona. Nakwenda kumsalimia, nikifika nikieka tu bega, naambia he bana, waondoka lini? Waondoka lini? Sisi jamii yetu leo shekhe, masala kutembeleana kupeana hatuna. Wazee wangu mtasamehe kama takuwa nakosea. Hujamshika mwanawe mkono ukatembea naye siku moja, ukamwona ndugu yako na yeye hamjui mtoto wako, kisha ti wewe nakuwa mimi wewe nani huyu? Hujui mimi wewe? Muulize babako mimi ni nani? Shekhe, muulize huyu mimi ni nani? Hayaelezi njiani haya, mpaka watu waitane majumbani, wapeane, wapendane, wataarifishane. Ndio Uislamu. Tukapotezewa yote haya, tulivyoondoshewa yote haya leo, subhanallah, imekuwa mpaka babangu yuko pale, pengine muulize kwa siri, mzee, hebu niambie ukweli, watoto wangapi wewe? Lakini mimi sielewi hapo, na watoto twenda tu hapo. Jamii yetu leo ifikia hapo, na shida yote, mamba ya shida yote hino ilikuja baada ya kwamba watu wana sifa ya kutopeana. Tahadu tahabu, peaneni mtapendana, kwa maana msipopeana hamtopendana, na ndio mwanzo wa uadui. Mwenyezi Mungu atuafikie kheri, atakabalia amali zetu, au naurishe msikiti huno. Nitatamani siku nyingine pia darasa nyingine mjisikize. Naona watu wasikiza wana raha sana, wankaa sikiza wana raha. Na mimi inshallah nitakufanya siku nyingine kabla haijaisha mihadhara, na mimi nihudhurie nisikize inshallah. Tena siku ya mwenye ndio itakuwa ni dharura kuhudhuria. Sharifu ni mmoja katika walimu wetu na ametusomesha Kongowea. Mwenyezi Mungu amjaze kheri inshallah. Na mimi kuja hapa kutoa kalima si ati kwamba najua mno kusema ama najua mno mambo ya mtume na nini, la, ni husni dhani ya wakubwa zetu hawa na nini. Mwenyezi Mungu afanye kwamba ni ya kweli hawa wanatudhania inshallah. Mwenyezi Mungu arehemu wazee wetu na walimu wetu na mashekhe zetu, mashekhe ambao ni sababu ya elimu na hidayah yetu, mashekhe ambao ni sababu ya wanahalali wetu, mashekhe ambao ni sababu ya sisi kuwa Waislamu. Leo tunaona mashekhe watukana watu hawajui kitu wale wazee wa zamani. Hao ndio wewe ukawa Muislamu shekhe. Kila ukifanya kazi ya Mungu uombe na wao dua, Mwenyezi Mungu arehemu kule waliko. Atutidie furaha katika misikiti yetu, katika majumba yetu. Mwenyezi Mungu apoze wagonjwa wetu, atukidhie madeni yetu, atuondoshe korona katika miji yetu inshallah taala. Hapa nikome, sikusema ila ni imtithalan li amri ya Sayyidina wa habibina wa barakatina Sayyid Abdurrahman bin Adnan bin Hussein al-Ahdali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.